Huyu jamaa aliibaga pikipiki leo, sasa alikamatwa wakati akiwa kwenye maeneo za kujidai.
Sawa.
Yeah.
Okay. Sio kwamba alikamatwa na pikipiki.
Hapana.
Okay.
Yeah.
Na hiyo pikipiki alishaiuza ama nini?
Alishaiuza na pia amewataja wenzake ambao walikuwa nao kwenye hizo issue. Yeah.
Amewataja nani na nani?
Amemtaja Kemcho na machali wenzake wengine wengine, na kuna mzee mmoja ambao pikipiki iko kwake ambao amesema amebeba pikipiki tatu.
Leo hii sijui kadakwa kwa Sanawari na tunavyosikia kama na wewe, mimi na wewe hapo kaletwa hapa, ndio hivyo tena.
Manake yenyewe ameshachukua baiki zetu za kutosha, yenyewe machali tumeshawazika yenyewe kutosha, yenyewe kinyama mjomba wangu. Yaani hapa tuna mauchuli yenyewe, maana machali yetu yenyewe tumewazika yenyewe, afu ni machali zetu yenyewe maigoliki.
Hivyo
Nimegoliki yenyewe tumewazika yenyewe kutosha yenyewe, yani ni watoto zetu yenyewe.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Hapa ni mpakani kati ya Olturoto pamoja na Moivo. Kijana mmoja ambaye hajafahamika bado, anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 30, ameuawa na wananchi wenye hasira kali usiku huu kwa tuhuma za kuiba pikipiki kama siku kadhaa zilizopita. Kwa mujibu wa mashuhuda, wanaeleza kwamba bwana huyu alivyoiba pikipiki hiyo alienda kuiuza ama kuichinja kama chuma chakavu na akaenda kuiuza, lakini watu mbalimbali ambao ni madereva bodaboda walikuwa wanamfuatilia kwa muda mrefu. Leo wakamkamata maeneo ya Sanawari, wakamtoa Sanawari na kumpandisha hapa kwenye kijiwe ambako yeye ndio ameiba pikipiki hiyo. Wananchi wenye hasira kali wakajichukulia sheria mkononi, wakamchoma mwizi huyo mpaka akapoteza maisha. Lakini wakati tukiwa hapa, jeshi la polisi walifika kwa ajili ya kuchukua mwili huo na kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti. Lakini kulingana na maelezo, wananchi wanaeleza kwamba walishuhudia mwizi huyo akichomwa huku akiwa amefungwa kamba miguuni na akiwa amefungwa kwenye nguzo ya umeme. Na wanaeleza kwamba maumivu ya kuibiwa katika mji huu wa Arusha yamekuwa ni makubwa na si mara ya kwanza kwa vijana mbalimbali kuchomwa wakituhumiwa na wizi katika mkoa huu wa Arusha.
Bwana huyu jamaa alishatuibiaga pikipiki. Mara ya kwanza alimdanganya jamaa akampeleka soko kule nani Mianzini. Kumpeleka Mianzini pale akamnunulia juisi ya buku. Akamwambia kwa mteja anaenda kumchukua pale alafu narudi. Sawa eh? Yule jamaa akaondoka na pikipiki mazima. Sasa akaendaga tukamfuata mpaka kwa wazazi wake kule juu. Wazazi wao wakasema huyu sisi tushamuondoka kwenye familia yetu, hayupo. Baada ya hapo sasa akaondokaga mazima. Kesi ikapelekwa mahakamani. Kesi kupelekwa mahakamani, jamaa akamshinda mshikaji. Leo sasa akaja kukomatika kwenye 18. Maana yake alikuwa amepita Mianzini kule. Jamaa akamuona akamuita akamwambia naomba unipeleke mahali fulani. Jamaa si ndio naye akajiingiza kingi akakamatwa, ndo tukapigia simu tukaenda kumchukua. Yeah.
Aliiba pikipiki ya nani?
Ya jamaa anaitwa Dani.
Sawa.
Yeah.
Na wizi wa pikipiki katika eneo hili umekuwa?
Limekisiri sana na mauaji pia yamekisiri. Huyu jamaa aliibaga pikipiki leo sasa alikamatwa wakati akiwa kwenye maeneo za kujidai.
Sawa.
Yeah.
Okay. Sio kwamba alikamatwa na pikipiki.
Hapana.
Okay.
Yeah.
Na hiyo pikipiki alishaiuza ama nini?
Alishaiuza na pia amewataja wenzake ambao walikuwa nao kwenye hizo issue. Yeah.
Amewataja nani na nani?
Amemtaja Kemcho na machali wenzake wengine wengine, na kuna mzee mmoja ambao pikipiki iko kwake ambao amesema amebeba pikipiki tatu. Mimi nawaambia wapige kazi. Kwa sababu gani? Wamepewa mikono na wamepewa na akili na miguu na kila kitu. Kwa hiyo wapige kazi, kazi hizo fursa ziko nyingi, waache kuiba, maana sisi tukikamata mtu hatuachi, tunamaliza.
Ni mtu wa wapi mmemtambua huyu?
Huyu hapa anakaa maeneo ya Kioga. Wananchi wenye hasira kali. Yeah. Baada ya hapo ndio hivyo sasa. Yeah.
Nimetokea barabarani Sanawari hapo. Nikakuta kijana ashapatiwa tukio. Nikauliza kijana amefanyaje? Nikamwambia kwenye ujio kwake ameambiwa taja wenzako wamefanya tukio. Nikasikia kwamba ameibiwa watu pikipiki. Ameiba wapi pikipiki? Kaiba pikipiki jirani kwetu. Nikauliza ni nani, kama simjui. Kwenye kuja kwangu nikaambia ndio yule kijana amefanyaje? Ameiba pikipiki. Nikasema kazi iendelee. Mtu akikamatwa taja wenzake. Kwenye kutaja wenzake akawa anataka kutaja. Kwenye kupata chazi akawa anakimbia. Wananchi wenye serikali wakafanyaje? Wakaanza kumwadhibu. Ingekuwa ametaja wenzake, wasingefanyaje? Wasingepigwa. Kwa hiyo kwenye kukataa kwa kutaja wenzake, kwenye kukimbia wananchi wakafanyaje? Wakapata hasira kali na kufanya mambo ndio tukio lilikuja kufanyaje? Nikaikuta kazi imeshamalizika. Kwa hiyo msikuipa tangia inavyoanza, mimi nimekuja kuambia ndio yule mhalifu wetu huyu hapa. Nimeambiwa ameiba pikipiki Na pia kwenye kuhojiwa kwake akasema pikipiki iko sehemu fulani. Kwa hiyo tukio lilotokea hapa mimi nimekuta imeshafanyika. Kwa hiyo adhabu yake ndio alipewa hapo. Kwa hiyo sina maneno mengi na simfahamu. Kwa hiyo ni hasira kali. Wananchi siwashauri kwamba achukue sheria kama hii hapa. Cha kufanya ni kwamba amekataa kutaja watu wahalifu walifanya nini tukio. Kwa hiyo kwenye fanya kwake hii ni kwamba naambia watu wengine kama mnafanya muache. Aliiba miezi kadhaa imepotea na mhusika tunaye hapa kijiweni. Kwa hiyo hapa kinachofanyika usifanye wizi. Nafahamika, ndio maana akachukulia hatua hapa. Wezi wengine ukikamata unaadhibiwa. Ukishinda kutaja wenzako na kutaja wenzako unaadhibiwa. Kwa hiyo alishataja wenzake. Wananchi wenye hasira kali ni kwamba wamefanya tukio kwa maana alishafanya tukio kijiweni kwetu.
Hawa ni wale ambao hawataki kufanya kazi, wanajichukulia kuangalia pochi za wadada, simu nini, kutamani vitu vya wenzao ambao washawahi kuvitafuta kwa shida. Kwa hiyo hao ni hao ambao hawataki kufanya kazi. Huyu inavyosemekana ni mwizi ambaye ni wa muda mrefu aisha kukwapua hapa kwenye eneo hili la maeneo ya Usakabi. Kwa hiyo alikuwa anatafutwaga tu, lakini alivyotoa leo ndio hivyo kwenye kuhojiwa ndio kubali kuongea akakimbia. Inavyosemekana ni ashapika hapo mwanzoni. Lakini leo mambo ya simu hayo.
Ama jamaa anatukorogea sana yani hawa. Anatukorogea sana sana wananchi wana hasira yenyewe maana yake ameshakuilia machali mengi sana. Ni kwamba machali ameshakili sana machali wengi sana huko wa bike. Alafu sasa fezea sasa yenyewe wajuu tu waku tunafezea yani tuna hasira kinyama mjomba wangu. Maana yake yenyewe ameshachukua bike zetu za kutosha yenyewe machali tumeshawazika yenyewe kutosha yenyewe kinyama mjomba wangu. Yaani hapa tuna mauchuli yenyewe maana machali yetu yenyewe tumewazika yenyewe afu ni machali zetu yenyewe maigoliki.
Hivyo
Nimegoliki yenyewe tumewazika yenyewe kutosha yenyewe yani ni watoto zetu yenyewe megoliki yani. Alafu sasa bado hatajala hata chakula zetu mjomba zangu yenyewe. Sasa kwa wao wanatufanyia mafezea yenyewe wanatunyang'anyia bike zetu yenyewe. Ni kama hivi sasa tukiwashika yenyewe sasa balaa mjomba wangu ni kiberiti moto waelewa haka yenyewe kama Christmas yenyewe. Alafu sisi tunafurahia maana yake yenyewe wanapotukili yenyewe sisi wanafurahia yenyewe mjomba wangu. Na sasa sisi tukiwashika tunawasha kama maua Christmas. Huyu mjomba ni kwamba amekata bike. Sasa katika kukimbia kimbia sasa akakutana na wakuu wenye hasira kali yenyewe mjomba wangu. Katika ile sio akabebwa juu juu mjomba wangu akaletwa yenyewe makosa yenyewe mjomba wangu. Lakini fezea yenyewe mjomba wangu manake sio amechukua yenyewe katika kuchukua bike yenyewe takuwa hatujui hata muuni kama ni amekufa au mpaka saa hizi. Manake si amechukua yeye mzigo wake, manake si akitushika yenyewe sasa kama sisi yenyewe akitushika yenyewe sina chuma yangu yenyewe. Wakichukua hii bike yenyewe kama ni fezea yani lazima wanikili mimi. Na kunikili mimi ndipo ngwe na nini na chuma mjomba wangu. Bila kunikili mimi haizi ngwe na chuma kamanda yangu. Sana sisi tukiwashika yenyewe mjomba wangu yenyewe hivi lazima na sisi tuna akili yenyewe kiroho safi yani. Hamna hata fedha yani mjomba wangu. Ni sio pongezi kama kuna maua yao mjomba wangu hata wapewe wanuse akali wako uhai. Angali wako hai kabla hata Krismasi haijaisha wachukue maua yao mjomba wangu. Wayanuse hata. Mjomba wangu manake kamati yenyewe ni ya roho mbaya yenyewe imeshika hapa hivi. Manake nao wana kamati ya roho mbaya mjomba wangu. Alafu huruma mwenyewe mjomba wangu. Huruma yenyewe itakiwa kwenye yani mwana amani, amani yenyewe anaipanga mjomba wangu. Yani ndo amani sasa hao mjomba wangu wenyewe. Mwana anafurahia yenyewe mjomba wangu kutukili sisi yenyewe, lakini sisi tunataka tuishi hai yote. Maana sisi yenyewe tunataka tupendane mjomba wangu wenyewe. Yaani tupendane wenyewe kama wenyewe. Lakini sasa wanavyotukorogea wenyewe hivi mjomba wangu.
Hiyo ndo adhabu, hiyo ndo adhabu aisee.
Wanavyotukorogea hivi mjomba wangu. Wanavyotukorogea hivi mjomba wangu. Na sisi tukiwashika tunawakorogea kama uji mjomba wangu.
Mimi nimekuta tukio lipo katikati. Waliiba pikipiki wanavyosema. Hatustahili wezi, tunahitaji vijana wafanye kazi kwa kutumia nguvu zao. Wizi sio mzuri, ndo matukio kama haya yanatokea.
Mara ghafla chuma hamna. Kufukuzia chuma ndio hivyo imesepa. Mara ghafla tena anakuja, tumekaa muda mfupi, muda kama miezi kadhaa hapa mbele. Tukaja tukaambiwa mchela yetu tena mwingine sijui katapeliwa bike. Maana ile bike ni imetapeliwa. Navyojua mimi. Mara leo tena napigiwa simu, oya kuna tukio mtaa. Tukio gani tena? Ambao kuna ule chalia ameshakamatwa. Kufika hapa si nikakuta tayari ameshaning'inizwa. Kwa hiyo mimi nachowashauri machali tupige tuachane na nini na mambo ya wizi. Wizi sio mzuri. Ila wewe kama unapenda hela za haraka haraka, piga tu dingi, ila tukikukamata ni juu, ni juu. Hatuko tena pamoja na wewe na wewe. Hilo tu mimi ndo ninayo. Leo hii sijui kadako wako Sanari na tunavyosikia kama na wewe, mimi na wewe hapo Kaletwa hapa, ndio hivyo tena. Mimi nimefurahia, sijui wengine. Ile inawapongeza. Wamefanya kazi nzuri.
Hawa wananchi wenye hasira kali.
Ndivyo ilivyo. Kazi iendelee. Kesho mwingine aje tupate burudani.
Inaweza ikawa funzo na onyo kwa wote wanaofanya hivi.
Wewe iba, sikuonyi. Mama yako kama hajakuonya, mimi sikuonyi. Njoo hata leo iba tena. Ukikamatwa, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Umesikia eh? Kusaga. Kama kuna mwingine mwenye tamaa, akuibia mic au kamera. Tumfanyize. Sasa hivi hivi hatuna mbili bibi. Hilo tu ndo nayo mimi.
Waambie hivi, haturudii makosa, tushaibiwa kila siku, tushazika masela wengi sana. Mimi mwenyewe nishaibiwa toyo hapa, boxer 112, sawa eh? Hakika nyewa hizi nimeibiwa Kilombero, Kilombero, nasema ukweli, nimeibiwa Kilombero mimi hapa, nimeibiwa Kilombero, sijapa. I know, mimi natamani ukweli na machungu. Yaani mimi nikimshika mwizi mimi, nikimshika mwizi mimi, nikimshika mwizi, hakika mimi naishi naye, mimi naishi naye, lakini isitoshe mazao yote madereva toyo, tushirikiane, tupendane, kwa sababu sisi madereva toyo tuna wao kwa sababu ya uzembe wetu. Unapewa teni, unaambiwa nipeleke sehemu fulani, unampeleka mteja sehemu fulani, unapeleka mteja, kumbe wewe unadirectiwa na wana watu wamekaa kusikilizia wewe, wakutafute, wakuchukue chuma yako. Ila niwaambie ukweli, hii kitu itaisha, Arusha itaisha. Hivyo hatucheki nao, hatucheki nao sisi. Waambie kabisa hatucheki nao. Wanatusikia, watuelewa. Wapo hapa hapa tuko nao, tunaishi nao, ila tunawajua, ila hatuwaachi. Tukishika sasa hivi mwizi, si hatuna stori nyingi, kiberiti tu basi.
Maana wizi matokeo yake ndio haya sasa, na mshahara wa wizi ndio mauti sasa iliyomkuta leo mwenzetu.
Sio kila alotombea ni shambulio la kimwili, joto la kuoga na mashuka.
Kwa hiyo nimemaliza kusaga. Nilipofika hapa niliambiwa ameiba pikipiki na akakamatwa akachomwa moto.